Kwa mkasa ambao uliwapata. Tunafanya uchunguzi kwa chanzo hicho cha moto ambacho kilifanyika.
Unajua haya mnayoyasema yanaeleweka, lakini pia itabidi mmetuambia kina nani walichoma nyumba zetu. Ndio. Kina nani? Ndio.
Tulieni!
Natuambia
Tulieni! Tulieni! Tulieni!
Tulieni msikie ujumbe. Tulieni msikie ujumbe. Alioleta mkurugenzi. Alioleta mkurugenzi. Huenda ana Tulieni msikie ujumbe alioleta mkurugenzi. Huenda ana mengine kuliko yale yaliyo magazetini. Basi tumsikilize.
Basi tumsikilize. Bwana Matango, sikuja hapa vita. Mimi nilikuja hapa kuwapa pole zangu na ninawahakikishia kwamba nitaleta msaada, nitaleta chakula, mahema na kile ambacho
Hamna, usituambie haya, tuambie ni nani alichoma makao yetu na ni kwa nini?
Chanzo cha moto bado haijajulikana, na tukifanya uchunguzi
Itajulikana lini?
Tutafanya uchunguzi tafadhali, bwana, kidogo tu kabla sijapigwa na
Wenzangu, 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 na mambo nataka kwenda kuyarudia. Sawa, ninaomba mningojee wenzangu. Haya. Tunafaa kujua chanzo ya moto.
Moto ilikuwa hatari.
Wenzangu, wenzangu, wana Matango oye! Wana Matango oye! Mimi kama Mangwasha. Mimi kama nani? Mimi kama nani? Mangwasha. Chanzo ya moto ule lazima tuambie. Lazima tufanye nini? Lazima tuambie. Sasa msikie. Lazima tuambie chanzo moto ule ulisababishwa na nani? Na walikuwa wanataka nini? Matango ni kwetu. Hatuhami Matango. Huku ni wapi? Huku ni wapi? Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu.
Na uliona ile chanzo ilikuwa imekaa hapo.
Wanakimbia
Ilikuwa kama mali ya serikali.
Unasema ile amebeba mali ya serikali.
Imebeba mali ya serikali.
Ile na lakini ilifika rukaruka kwa kitu.
Nilikuwa nimekaa
Eh, iko sawa. Lakini kama iko na
Naona imebeba mali ya serikali.
Vijana anasema kwa barabara.
Vijana, unapita pita sehemu za ngapi?
Tukamata twende. Huyo kijana alikuwa na pesa, kazi yake ni kutangatanga usiku.
Unajua jinsi alikulia vijana cha kwanza.
Hata ni
Alinigongea.
Anakula mali ya serikali.
Anakula mali ya serikali.
Serikali ikifanya nini?
Mwenyewe serikali kuna mkono.
Mko na
Hai, imepita na Farai, nani nishia bokoni.
unamaliza.
Sasa wanafanya nini hapa?
Hapana. Hapana. Eh. How old are you? Hapana. Oh. Mali ya serikali iko hapo. Habari msichana? Eh? Eh. Na umekuja kufanya nini hapa?
Ah, ah, ngoja. Huyu ni ule msichana tumekuja kutafuta bwana chifu wako wapi?
Bwana chifu alienda nyumbani mapema. Mimi ndio niko hapa.
Ai, na unafanya nini hapa? Hapana, twende.
Kuna kazi mingi, so sasa lazima nikae hapa nizimalize kwanza.
Eh,
Nataka kumaliza kazi.
Haya, kwa heri.
Oh, eh. Nataka kumaliza kazi. Hapana, hapa nitamaliza kazi vizuri.
Sayori, natumai ukumbuke kazi zako vizuri, sawa? Na wanangu, nataka uwe ukisoma kwa bidii ili upite mtihani. Sawa?
Bora kwa daktari.
Sawa? Nangoja kuona mwanangu.
Kuwa.
Haya, Kajewa.
Mangwasha, Mangwasha. Hey! Nimemwona mume wako leo, nimemwona Mrima.
Nini mbio hivyo mwenzangu? Sayori, nenda chumbani mwako, nataka kuzungumza na mgeni wangu.
Ah, twende kule. Sagilo alikuambia ukweli. Yaani Mrima amekonda kama ng'onda. Hmm? Yaani amesalia kamba ya kumi mwenzangu. Ni mchafu, amelewa chakari na hata tazamiki.
Mbuguyu, tafadhali niambie, umemwona mume wangu wapi?
Mume wako nimemwona akikokotwa na watoto njiani kama mbuzi. Kisha wakamchukua wakamweka mkokoteni wakampeleka hadi mtaa wa Majani.
Majani!
Majani dadangu.
Mume wangu Mrima amefika kiwango hicho. Majani! Mungu tafadhali, tupeleke chini tukamtoe tafadhali.
Usithubutu. Huko si mahali pa kwenda wanawake kama sisi. Hebu tafute wanaume angalau tuandamane nao.
Sawa basi, twende tukawaite mume wangu.
Haya basi.
Hospitalini moja kwa moja. Hali yake ilihitaji matibabu ya dharura, matibabu ya akili na mwili. Mabadiliko nayo yakazidi kuwa katika mji wa Matango. Watu wakawa wanafurahia kuingia katika nyumba za umma.
Odongo sugu sugu sugu.
Ondoka.
Odongo sugu sugu sugu.
Mimi Mrima.
Eh.
Pombe ya Mbarara nilikwambia siwezi.
Alikwambia hata kunywa chang'aa.
Eh, changa siwezi.
Unajua chang'aa? Odongo tuku tuku.
Ondoka kuja tukae hapa.
Eh.
Ah. Odongo du.
Odongo sugu sugu. Ni yule pale Mlima amelala
Odongo du.
Odongo sugu sugu.
Mrima, mume wangu, twende nyumbani tafadhali.
Ah! Hata nikilala hapa shidi kote. Kwendeni huko nyuma lo.
Mrima, mpenzi wangu.
Unajihisi bwana
Najihisi vizuri, Lonare.
Mrima?
Naam.
Fahamu ya kwamba maisha ni mafupi sana. Watu wengi huwa wakimbizi. Ni watu ambao huwa wakimbizi ni wale watu ambao hawathaminiwi. Sisi tunakuthamini, ndio kwa maana tumekutoa katika ulevi tukakupeleka hospitali ili ubadilike na uwe mtu mwema. Fahamu ya kwamba za Sagilu hazitakusaidia. Rudi kwa familia yako, bado familia yako inakuhitaji Mrima.
Ah, Lonare, mila iniruhusu kwenda nyumbani nikafunzwe na mke kama mtoto.
Mila zipi mume wangu? Mila zipi?
Mrima,
Kila mtu anajua kile ulichopitia. Tafadhali twende nyumbani.
haijalishi Mrima, rudi nyumbani kwa familia yako, bado wanakuhitaji.
Lonare, unazungumza kama ambaye hauelewi mila zetu. Unaongea hivi eti kwa sababu unaishi mjini. Mimi nataka hapa hivi nianze maisha yangu, nipate kazi, la sivyo hapa hivi sitoki.
Mrima, akiwezekani, rudi kwa familia yako, inakuhitaji Mrima.
Mrima, twende nyumbani tafadhali.
Tusikilize, sisi tunakuthamini, ndio kwa maana tumekuja hapa.
Mume wangu, nakuhitaji.
Mkeo bado anakuhitaji, watoto wako bado wanakuhitaji.
Siwezi peke yangu mume wangu.
Umeitikia wito sasa?
Haya,
Mrima, rudi nyumbani.
nimekubali.
Wacha kidogo, najua hali yako bado.
Asante mzee. Nishikilia hapo tutamaliza.
Lonare, karibu.
Asante sana Mangwasha. Mheshimiwa Lonare, sio Lonare.
Lonare, shika.
Mangwasha, ujumbe huu unatoka kwa Sagilu akimshukuru Mrima kwa kukubali wito wake kumsaidia Mtemi katika kuendelesha shughuli za kampeni. Anampongeza kwamba anazidi kumpongeza kwa kuwa amesaidia kufunga njia zote za mwamba ili asimshinde Sagilu katika uchaguzi. Pia hapa ndipo anapoandika ya kwamba atampa 800,000 taslim. Pia anamwahidi kumwongeza mengine mengi watakaposhinda uchaguzi. Pia amemwahidi ya kwamba mtu yote asijue mpango yao, hata na wewe usijue, pamoja na rafiki yako. Pia ananuia watakapopata uchaguzi watampatia Mrima cheo kubwa, cheo ambacho kitawashangaza watu wengi katika nchi ya Matuo. Mangwasha, bahasha hilo uliweka wapi?
Lonare. Bahasha hiyo nilificha mahali ambapo Mrima hawezi kuipata. Lakini Lonare, nakuahidi, mimi nataka kwenda kuye Sagilu. Aniambie kwa nini anampa mume wangu pesa zile na mpango naenda. Atajua leo, atajua mimi ni nani.
La Mangwasha. La Mangwasha. Fahamu ya kwamba mtu mwenye busara, fahamu ya kwamba mambo haya yanataka busara wala si amaki. Fahamu ya kwamba mtu mwenye busara ufahamu nyingi na yule mwenye amaki hujutia kutokana na upumbavu wake. Nadhani ya kwamba utakuwa hivyo.
Lonare, lakini pesa zile zote ni za nini? Ataendelea kumzuzua Mrima na pesa. Siku nyingine tutampata huko majani akiwa maiti. Zile pesa ni za nini?
Hapana Mangwasha. Mangwasha, fahamu ya kwamba mimi nimefahamu mengi kutokana na mahasimu wangu. Wote wameniundia vibwera kila mahali, lakini muda mwingine mimi hutegua hayo vibwera na naamini nitazidi kutegua yale mengi watakaoniwekea. Dadangu, najua unamfahamu yule mwandishi aliyejulikana kama Shaban Robert. Najua unafahamu kazi yake. Ulisoma kazi yake ulipokuwa pale shuleni.
Ndiyo kaka, alikuwa mwandishi mwenye falsafa nzuri sana.
Basi aliandika, mtu hafai kutumia choka kucha linapofaa. Na wewe usitake kutumia chuma kumua chawa. Sikiliza basi, hilo jambo la Mrima niachie mimi. Tuende tumuongeleshe Mrima na abadilike, narudi kwa familia yake. Tunajua Sagilu anataka tu kumpotosha wala sio kusaidia Mangwasha.
Sawa basi.